Ndugu zangu katika imani, maudhui yangu ya leo mbele yenu nitazungumza juu ya aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya nambari 14. Hiyo ndio itakuwa aya yetu itakayetuongoza katika muda wetu wa leo ambao nasi pia tumepewa tuutumie muda huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiri al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Hiyo ndio aya yetu, tunazungumzia vitu sita. Katika haya mambo sita lazima mmoja wetu katika sisi ataingia kwenye moja katika hilo au mawili au yote sita anayo, kwa sababu Allah ameyataja kwamba ni vitu ambavyo vimefanywa vipendwe mno na binadamu, lakini kuvipenda kwake haina maana kwamba ndo salama kwake. Anaweza akavipenda na ikawa si salama kwake. Fa'asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum, huenda mkapenda vitu, inapendeza kuvipenda, lakini ikawa shari kwenu nyinyi. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkachukia jambo, wa huwa khairun lakum, kumbe hilo jambo mlolichukia ni kheri katika maisha yenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatuambia zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Katika kategori ya vitu ambavyo wamepambiwa watu wavipende, kwanza ashahawatu minan nisa, kupenda wanawake. Kupenda wanawake, na wanawake inatakiwa wapendwe. Walbanina, na wale waliooa wanapenda watoto. Hakuna asiyependa mtoto, hakuna asiyependa mwanamke. Walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfidda, tatu hiyo. Na watu wanapenda rundo ya mali inayotokana na dhahabu na fedha. Lakini nne, walkhaili almusawama, watu wanapenda, kwa zama hizo walikuwa wanapenda farasi aliyotunzwa. Leo huwezi kuzungumzia farasi. Walkhaili almusawama, watu wanapenda vipando vya fahari, vipando, transportation. Lakini tano, wal an'ami, watu wanapenda mifugo, wanyama. Sita, wal harthi, mashamba, mabustani. Lazima tuangukie humo katika vitu hivyo sita, na huwezi ukaamka asubuhi usikimbizane na vitu hivi sita, lazima moja uingie nalo hilo. Ndugu zangu katika imani, hii ni dunia na Allah ndio ametuleta sisi duniani na ametuandalia kila kitu. Kuvipenda vitu hivi sita si dhambi. Kupenda wanawake haswa ndio inavyotakiwa. Kupenda watoto ndiko kunakotakiwa. Kupenda dhahabu, fedha, mali ndicho kinachotakiwa. Kupenda vipando vizuri ndivyo vinavyotakiwa. Kupenda wanyama, kupenda mashamba, bimaana kilimo, ndio vitu vinavyotakiwa. Allah akasema dhalika mataul hayati dunya, vyote hivyo ni kwa ajili ya matumizi yenu ya duniani. Msipate tabu, msipate shida, msihuzunike. Vyote hivyo ni kwa ajili ya matumizi yenu duniani. Wallahu indahu husnul maab, na kwake Allah ndiyo pana marejeo mazuri, ndiyo pana sehemu nzuri, ndiyo pana wanawake wazuri, ndipo pana biashara nzuri, Ndipo pana wanyama wazuri, ndipo penye bustani nzuri. Wallahu indahu husnul maab, kwake yeye ndio kuna vitu vizuri. Lakini kwa sasa duniani vitumieni hivi vizuri. Ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wanasema binadamu amepambiwa kupenda mwanamke. Kwa nini asiambie mwanamke kupenda mwanaume, bali ni mwanaume kupenda mwanamke? Kwa sababu mwanamke ni sehemu ya mwanaume. Innahunna khuliqna min dhil'in, kumbukeni kwamba mwanamke ameumbwa kwa ubavu wa mwanaume. Tena ubavu sio wa katikati, ni ubavu wa nchani kabisa ambao uko legelege, uko tete mno. Kwa hiyo mwanaume kumpenda mwanamke ni sehemu ya maumbile yake, lakini ni namna gani unampenda? Sheria nayo pia imekuguide hapo. Pamoja na mapenzi ya watoto wenu, Allah anatoa kigongo kingine, inna min azwajikum, hakika baadhi, sio wote, baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu. Take care, kuwa makini nao. Na uadui wao kwako ni uadui ambao umeutengeneza wewe mwenyewe mzazi, sio uadui ule wa kuviziwa kwamba hamjuani. Ni uadui ulioutengeneza wewe. Inafika mke, nataka nitoke mme wangu, nataka nivae aka kakimini, ambia Fabihi bana nenda tena. Ukivaa kimini hicho ndo unapendeza mno, unatengeneza atomic bomb. Mke kila siku, ame yangu sasa mimi kuchoni mpicho kupika, tutoke out tukale burger, tukale chipsi, kesho kutwa tukale mandi tondogo tukale. Yani yeye hana time, anakushughulisha, unamdekeza, huna neno kwake. Adhahabu walfidda, dhahabu na fedha ni biashara hiyo, wameshughulishwa nayo sana, wamesukumiwa hilo wafanya biashara wakubwa, wanaitwa tujar. Tujari ni mfanya biashara. Wamepewa hilo kwamba muhangaike nalo, na hiyo ndo fitina yao kwenye dhahabu na fedha. Alafu wengine wakapewa mifugo. Hao ni watu ahlul badia, ni watu wa vijijini. Mtu ana ng'ombe 5,000, watu wanamtafuta hawamuoni, yuko shamba. Mtihani wake ni shamba. Kila ukizungumza naye, habari yako? Ah, salama bana, nimeenda shamba kidogo. Akili yake ni shamba tu, mtihani wake huko shambani. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, tumepambiwa kuwapenda wanawake. Tayib, tuwapende kwa sababu khair, inna dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Dunia ni tamu, lakini umpate mke mwema. Idha nadharta ilaiha saratka, ukimtazama mke wako unafurahi na tabasamu linaonekana. Wa idha amartaha ata'atka, na ifike sehemu ukimwamrisha mke wako kadha anakutii tena kwa heshima zote. Wa idha ghibta anha, ikifika wakati ukisafiri unamwachia nyumba, una amani kwamba atakuhifadhia nyumba, watoto na yeye mwenyewe mwili wake atauhifadhi kwa ajili yako. Leo kuna watu hawasafiri kwa sababu ya kuwalinda wake zao, akisafiri tu kachukuliwa. Kwa hiyo saa zote ana headache, analala na Panado, anaamka na aspirini. Ofisini hapa kaliki, kazini hapa kaliki, kichwa saa zote nywele zimesimama, nini? Nyumbani pa uchungu. Na haya ndio tulioyasema. Watu wanatafuta kwa wenzangu ambao wako misikitini, watakaa misikitini kufanya nyiradi. Saa 4 unamwona, saa 5, saa 6 usiku mtu avuta nyiradi. Kumbe kuna jambo linamkimbiza nyumbani. Kwa wale ambao wako misikitini ndio hivyo, atashinda kwenye karata, zumna, atashinda kwenye drafti. Alimuhimu apoteze muda, akifika afikie kulala. Na anaweza akapitia pharmacy akanunua Panadol hata kama haumwi. Na akifika nyumbani, cha kwanza baada ya salamu, mke wangu naumwa, nipe maji nimeze dawa, naumwa. Kumbe anakimbia matatizo. Haya yote tumeyatengeneza sisi wenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, Mkiyasahau, mkisamehe, mkifuta, fa inna Allaha ghafuru rahim, Allah ni msamehevu, anaanza upya. Tuanze upya, lazima turekebishane na Allah subhanahu wa ta'ala ataturekebisha.